Habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Hongereni Young Africans.
Nashukuru sana.
Umepokeaje ushindi wa goli 6-0 leo hii?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu timu imecheza vizuri, timu imecheza kwa discipline kabisa na tumepata ushindi ambao utatusaidia mbele ya safari. Leo Machinga. Safi. Yaani Ya.
Peace, peace, peace. Goli, hela ya mama, hela ya mama nimeiona. Safi sana.
Inshallah. Tunashukuru kwa hilo.
Chama anafunga goli la 20 kwenye michuano hii, anamkuta Samatta bila shaka. Unazungumzaje kiwango chake Mwamba Lusaka Chama?
Mimi nasema Chama ni mchezaji mzuri na amekuja kwenye timu bora, timu ambayo sasa hivi hatuna mpinzani sasa hivi. Yeah.
Hamna mpinzani.
Mimi naomba wajitahidi tu timu zingine zijitahidi zifanye vizuri, lakini kwa kweli Yanga sasa hivi iko vizuri kabisa.
Ukiangalia wachezaji unahisi nini hasa kinawabeba na kuwapa morali uwanjani?
Kwanza wachezaji wana hamasa kubwa, isitoshe viongozi wetu wanawapa hamasa na kila kitu wanachokihitaji nadhani wanapewa, ndio maana wanakuwa na hari sana ya kucheza vizuri na wapate.
Umeanza raundi ya kwanza kwa goli 10 kwa mchezo wa nyumbani na ugenini. Lipi hasa unaliona kwenye mchezo unaofuata?
Mimi naona kwenye mchezo unaofuata ni vitu vidogo vidogo tu mwalimu anavirekebisha, tunaendelea na ushindi wetu.
Mnatuma salamu pengine kwenye ligi kwa sababu baada ya hapa mnaelekea Kagera.
Tumetoa salamu kubwa sana hapa. Ina maana huko mikoani wajipange, wajipange sana. Kwa kweli Yanga sasa hivi iko vizuri.
Na hamzuiliki, mnaamini?
Hapana, mpira ni dakika 90. Usipofanya kosa huwezi kuadhibiwa, lakini ukifanya kosa utaadhibiwa. Mimi nasema Yanga wanacheza vizuri na hawajafanya kosa kwenye mechi ya leo, ndio maana hawajaadhibiwa.
Shukrani sana.
Asante.